Watu walioyadharau mambo machafu wameambatana na mambo mema, hao ndio wanastahili kubarikiwa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukiwa sio mtakatifu, utakatifu wa kimungu haupo ndani ya maisha yako, ni ngumu sana kubarikiwa, ni ngumu sana kupokea baraka za Mungu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho umepishana na Mungu. Maandiko yanasema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Maana ya sura na mfano wa Mungu ni pale tunapokuwa watakatifu. Haleluya. Mtu yoyote ambaye ana utakatifu ndani yake, huyo ndiye anayefanana na Mungu, huyo ndiye aliye sura ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa unafanana na Mungu katika ulimwengu wa roho, kama yeye alivyo mtakatifu na wewe ukawa mtakatifu, wewe unastahili kubarikiwa. Ukiwa nje ya hapo, hata uombe sana huwezi kupokea baraka. Haleluya. Isaya 1 mstari wa 16 hadi wa 19. Hizo simu mmeambiwa mzime, sio kuna shida gani? Isaya 1 16 hadi 19. Biblia inasema 16 hadi 19 anasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mungu siku zote huwa anatuwazia mema, huwa anatupenda. Hapa anasema jiosheni, mjitakase, muondoe uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Kwa hiyo kila uovu ambao mwanadamu anaufanya uko mbele za macho ya Mungu. Mungu anauona. Haleluya. Hata kama utaenda wapi ukajifiche huko ukatende uovu wako ukafanye maasi yako, bado uko mbele za Mungu. Hata kama uende kuzimu, hata kama si uende chimbe shimo refu, uende kule chini ukafanye uovu kule, bado huo uovu utakuwa uko mbele za Mungu. Kwa ili ubarikiwe, lazima kwanza uache uovu. Lazima kwanza ujioshe, ujitakase, uondoe maovu yako yasiwe mbele za macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukishinda uovu, katika mstari wa 19 anasema ukikubali na kutii utakula nini? Mema ya nchi. Bali ukikataa na kuasi utaangamizwa kwa upanga. Unaweza usifie kukaangamia kabisa, lakini maisha yako, uchumi wako kama umeangamia. Haleluya. Wangapi tunataka kubarikiwa? Kila mmoja anataka kubarikiwa. Haleluya. Lakini anasema ondoa uovu. Yaani ukishaokoka unatakiwa uache nini? Uache uovu. Ndipo utakuwa na ujasiri hata wa kusimama mbele za Mungu na kudai haki zako. Usipoacha uovu, huo ujasiri wa kuomba mbele za Mungu utaupata hapo. Ndio maana wengi wanatumia uzoefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa ashazoea kuomba, ama anamsikiaga kiongozi wake wa maombi anavyoomba, na yeye anaomba vile vile. Hana ujasiri yeye kama yeye wa kusimama na kusema sasa nasimama kuomba haki zangu mbele za Mungu. Huo ujasiri haupo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni wewe kukubali kutembea.
Kuyaacha maisha yako mabaya na kuambatana na Mungu, anasema utakula mema ya nchi. Mema ya nchi yameandaliwa kwa ajili yako, lakini ukikataa ukasema nitaendelea kuishi kama dunia inavyokwenda, maanake utapishana na baraka za Mungu. Haleluya! Tayari hicho kinakuwa ni kikwazo. Utakaa sana kwenye wokovu, utalaumu kwamba Mungu, mbona imeandikwa, mbona imeandikwa, mbona kwangu hayatimii? Umeshikilia, kuna vitu umevikamata, hutaki kuviachia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu una maana pana sana. Utakatifu ni mpana, una kimo, una mapana yake. Sema amina. Chochote ambacho Mungu amezuia, chochote Mungu alichokataza, chochote ambacho moyo wako unagoma kufanya, achana nacho. Haleluya. Yeye alisema nitaziandika sheria zangu ndani ya mioyo yao, hazijaandika tena kwenye mawe. Sema amina. Ila Mungu ameandika sheria zake juu ya vibao vya mioyo yetu. Kwa hiyo unapofuata zile sheria zilizoandikwa ndani ya moyo wako, lazima utakuwa mtakatifu. Haleluya kanisa. Na wala adui hawezi kuingiza mawazo yake machafu, kwa sababu ndani ya moyo wako sheria za Mungu zimekaa. Haleluya. Na ukiwa mtakatifu, lazima Mungu atakufundisha namna ya kuenenda na namna ya kufanikiwa, atakufundisha. Ukiwa mbali naye utakuwa huna maarifa, huna akili sawasawa, kila kitu kitakuwa hakiko sawa. Tunaelewana vizuri? Jina la Bwana libarikiwe sana. Akikaa shetani ndani yako, lazima na yeye atakuongoza vya kwake. Ukimruhusu Yesu ndo awe rafiki yako, lazima atakushauri na kukuongoza na kukupa maarifa. Ukimfanya adui ndo rafiki yako, na yeye atakufundisha vya kiadui. Haleluya. Adui hajawahi kumwazia mema hata siku moja mtu yoyote. Adui ni adui tu, sema amina. Hata kama nje ataonekana ni rafiki, ni besti, yani ni rafiki yako, lakini maadamu ndani yake ana roho ya uadui, bado ni adui. Si kama Yuda alijifanya ni rafiki wa Yesu, kumbe ni adui yake. Haleluya kanisa. Ukiwa na Yesu, ukiwa na utakatifu ndani yako, lazima Yesu atakuongoza na atakufundisha namna ya kufanikiwa. Haleluya. Mathayo 23 mstari wa 27. Mathayo 23 mstari wa 27. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Utakatifu huwa unakaa ndani ya mtu, sema amina. Utakatifu huwa unaanzia ndani. Ukiwa mtakatifu ndani na nje huku, nuru ya Mungu itakuwa inaonekana kwako, sema amina. Nuru ya Kristo itakuwa inatembea na wewe, yaani mpaka nje watu watakuwa na kushuhudia kwamba huyu hakika amepona, sema amina. Sasa hapa alikuwa anawaambia waandishi na Mafarisayo, anasema ole wenu enyi waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mmefanana na makaburi. Ukienda kule Msafa kule makaburini kule, utakuta makaburi yamejengiwa na malumalu, zile tiles zinang'aa, yanapendeza. Lakini ukifukua kule ndani unachokutana nacho ni kichafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nje yanameremeta, saa nyingine wanaenda wanayasafisha, wanayapiga deki, wanayafutafuta ili yaendelee kung'aa, lakini ukifunua kule ndani kunanuka. Ndivyo alivyo mtu ambaye anaigiza utakatifu wakati sio mtakatifu, anafanana na hayo makaburi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Yesu tusaidie.
Sasa kwa mfano unafanana na kaburi, alafu nataka Mungu akubariki, akubariki wapi? Na baraka za Mungu zinaanzia rohoni. Haleluya. Kinachozuia baraka za Mungu juu ya maisha yako, uvivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema uvivu. Sema tena uvivu. Unapokuwa mtu mvivu, huna bidii, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye maombi, iwe ni kwenye mambo yoyote yale yanaweza kukusaidia katika maisha yako. Unapokuwa mvivu, baraka za Mungu haziwezi kuambatana na wewe. Haleluya. Kufanya kazi, wewe ni mvivu, hutaki kufanya kazi, unategemea miujiza. Kama wale wanafunzi waliokula mikate, kesho yake tena wakamwendea Yesu, kwa sababu jana walikula mikate, wakajua na leo tutaenda kula mikate. Nategemea miujiza ishuke. Sio kwamba hamna kazi za kufanya, zipo, ila uvivu. Na Mungu anabariki kupitia kufanya kwako kazi. Sema amina. Haleluya kanisa. Lazima ufanye kazi kwa bidii, uonyeshe bidii katika kazi, uwe umeajiriwa ama uwe umejiajiri. Haleluya. Unapokuwa na bidii kufanya kazi, lazima Mungu akubariki. Tusome Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 10. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 10. Biblia inasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na kwa masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya Mtume Paulo. Anasema jitengeni na mtu anayekwenda bila utaratibu, ambaye maisha yake hayaeleweki, yani hana mipango, hana maono yote, yani hana utaratibu wote kwenye maisha yake. Mtu mvivu. Hakusema uvivu. Ukiwa mvivu kufanya kazi, kwanza lazima tu utakuwa mhitaji siku zote. Sema amina. Siku zote utakuwa mhitaji. Utakuwa ni mtu wa kulialia, utakuwa ni mtu wa kuwaza, utakuwa ni mtu wa mawazo mengi. Huna bidii kwenye kazi za mikono yako. Unalala mpaka saa 2, mpaka saa 3, mpaka saa 4. Yaani wewe unawaza kulala tu, kulala tu. Sio kwamba ni mgonjwa, sio kwamba ni kilema. Afadhali hata viwete wanashinda barabarani wanaombaomba, ile ni kazi. Sema amina. Wengine navuka nao kwenye pantoni ile saa 11 asubuhi, navuka nao wanaenda kukaa barabarani wanaomba. Manake wale watu wangekuwa wana viungo vimekamilika, manake wangekuwa zaidi ya pale. Sema amina. Wangekuwa wanafanya kazi, wanakula chakula chao wenyewe, hakuna kuombaomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe una mikono yote, una miguu yote, una akili zote, kila kitu kiko sawa, na unawaza kulala tu, kufanya kazi hutaki. Alafu unataka Mungu akubariki, atakubarikia wapi? Atakushushia hela chumbani kwako hizi hapa.
Eh? Bwana asifiwe. Hela zitashuka kitandani kwako. Mpaka watu huko nje wakasema, yani walokole ni wavivu, ni wavivu. Kuna muda wa kazi, kuna muda wa ibada, kuna muda wa maombi. Sema amina. Maandiko yanasema kila jambo na wakati wake. Haleluya. Hata Mungu alikuwa anamfuata Adamu kila siku jioni. Alikuwa anajua asubuhi na Adamu inatakiwa alime bustani. Sema amina. Asubuhi mpaka hii saa ngapi inatakiwa afanye kazi kwenye bustani aitunze. Jioni Mungu akawa anaenda kusema na Adamu. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao Mungu mwenyewe aliuweka kwamba lazima ufanye kazi na muda wa ibada nenda kafanye nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Kama tunaelewana punga mkono wako. Kwa hiyo lazima uonyeshe bidii kwenye kazi. Haleluya. Ukiona hutaki kufanya kazi, lazima umaskini utakujilia. Kuto kutoa sadaka. Kikwazo cha tatu kinachozuia baraka za Mungu, ugumu wa kumtolea Mungu. Kuto kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuto kutoa nini? Sadaka. Unapomtolea Mungu sadaka, Mungu ameahidi kufanyaje? Kukubariki. Na si sadaka tu, ila sadaka iliyo nona. Sema amina. Ukitoa sadaka ya ajabu ajabu, Mungu haipokei. Tumeelewana vizuri? Na tunaposema kutoa sadaka, maana unamtolea Mungu, roho yako na moyo wako na kunaelewa kwamba namtolea nani? Namtolea Mungu aliyenifanikisha kupata hela. Sema amina. Walio wengi wanatoa sadaka kama wanampa mwanadamu, ama kama wanatupa, ama kama sio wanafanya kitu gani. Kumbe wanamtolea nani? Mungu. Kwa hiyo unapotoa sadaka, Mungu amesababisha ama ameahidi kwamba lazima utafanya nini? Utabarikiwa. Haleluya. Tunamsoma Ibrahimu, kisoma Ibrahimu kitabu cha Mwanzo pale sura ya 22. Utakutana na habari za Ibrahimu kwamba Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye tabia ya kutoa nini? Sadaka. Na alipokuwa akitoa sadaka alikuwa anakutana na baraka za Mungu. Haleluya. Mara nyingine aliwahi kuwakarimu hata malaika asijue kwamba ni malaika. Alipowakarimu malaika akapokea mtoto, akapewa ahadi kwamba panapo majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sadaka, alitoa sadaka, tena sadaka iliyonona. Akawaambia watumwa wake, kamateni yule ndama aliyenona mkamchinje. Akamwambia na Sara, angalia unga mzuri ukatengeneze mikate mizuri wageni wale. Manake alikuwa anatoa sadaka iliyonona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale malaika wakala wakashiba, wakatilia ahadi kwamba panapo majira kama hayo mwakani utakuwa na mtoto. Na ikatokea, akazaliwa Isaka. Haleluya. Mwana wa pekee wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sura ya 22 yote inaelezea habari za Ibrahimu, na alipompokea mwanae Isaka, Mungu akamjaribu tena kwamba hebu nenda kanitolee huyo mwanao dhabihu ya kuteketezwa. Ibrahimu hakusita, kamchukua mtoto wake kambebesha mizigo ya kuni na vijana kadhaa, kasema twendeni. Kaenda naye mpaka huko mlimani ambako Mungu alimwelekeza. Ibrahimu akawa tayari kumchinja mwanae wa pekee. Haleluya. Bwana asifiwe. Si tunataka kubarikiwa? Unataka kubarikiwa? Ibrahimu akaenda na mwanae mlimani. Ibrahimu hakuona ugumu. Akasema kwa kuwa ni Mungu aliyeniambia na yeye ndiye aliyenipa huyu mtoto, na mimi naenda kumrudishia mwenyewe. Kwa hiyo naenda. Hivyo waambie mtoe mwanao mchinje, utakubali? Si utasema ni shetani eh? Haleluya. Si utasema ni adui huyu? Lakini Ibrahimu akakubali, akaenda na kijana wake. Mtoto wake anauliza, baba, kuni zipo, kiberiti kipo, kisu kipo, Mbona hamna sadaka? Ibrahimu akasema Bwana atajitwalia huko huko. Wamefika pale, Ibrahimu akajenga madhabahu, kaweka kuni, akamlaza mwanaye juu ya zile kuni. Anataka tu amchinje, malaika wa Bwana akamwambia usimzuru mtoto. Sasa nimejua kuwa unamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Toka pale Ibrahimu akainua macho akaona sadaka, akaona kondoo pembeni amenaswa kwenye kichaka, akamfungua akamtoa yule kondoo. Toka pale Mungu akaapa kwa nafsi yake kwamba hakika Ibrahimu, katika kukubariki nitakubariki. Sema amina. Na katika kukuzidisha nitakuzidisha, kwa kuwa kunizuilia mwanao wa pekee, anasema nitakubariki. Vikwazo viwili, lakini muda wangu umeisha. Amen. Kwa hiyo siku nyingine nikipata nafasi nitavimalizia ili tufunguke hapo. Sema amina. Tusio watu wa kutoa mia mia. Kwa mfano wewe unaingiza 20,000 kwa siku, 30,000, hata 5,000. Wewe huwezi kumtolea Mungu 100. Sema amina. Unapofanya kazi kwa bidii unaingiza, hata kutoa kwako kunabadilika, na unapobadilika katika kutoa unainuliwa. Sema amina. Kwa hiyo lazima tuame hapo tuende mahali pengine. Sema amina. Leo tunachangisha, tuna ujenzi, tuna ujenzi. Tunatamani Mungu atubariki tunaposhika kanuni zake, ili mambo ya ujenzi yakitokea tunajenga wenyewe. Sema amina. Kwa hiyo tusiwe watu wavivu, tujishughulishe. Sema amina. Ukiwa na Roho Mtakatifu sio ndo anakufanya uwe mvivu, hapana. Ikiwa umekuwa sana kiroho sio ndo unakuwa mvivu, hapana. Hiyo ni wewe mwenyewe unajiendekeza. Sema amina. Wala usiseme nipo rohoni sana. Hicho kitu hakipo. Bwana asifiwe sana. Sema mimi nipo rohoni sana, yani hata kazi, hata nguvu za kufanya kazi sina. Hicho kiroho chako si sawa. Haleluya. Utakuja uaibike siku moja. Sema amina. Fanya kazi. Haleluya kanisa. Fanya kazi, acha uzembe. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu.